Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo waliotangulia kusema wamesema kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda, kwenye blockchain technology. Mheshimiwa Waziri, miaka 2021 Mheshimiwa Rais wetu alitoka hadharani na kutoa kauli zake nzuri sana ambazo zilitoa faraja kubwa sana kwa Watanzania kuhusiana na mambo ya digital currencies. Mimi ninaamini kauli hizi za Mheshimiwa Rais ambazo zilikuwa zinaamsha ari na kasi kwa vijana wa Tanzania ilikuwa ni lengo tu wewe kututengenezea mifumo namna gani ambavyo tuweze kubadilisha teknolojia tutengeneze pesa. Na nikuombe katika elimu Mheshimiwa Waziri, ninakuomba ukae na ofisi ya CAG, umuombe akusaidie kufanya uchunguzi kwenye mitandao, ni pesa ngapi za Kitanzania ambazo zinapotea transaction zinazoingia na kutoka kuhusiana na mambo ya cryptocurrencies. Zipo hela nyingi sana zinapotea na sisi kama taifa tunapoteza. Mimi ninaamini Mheshimiwa Waziri, ukishajua kwamba kule kuna pesa, ukishajua kwamba kule tunatengeneza hela, tumeacha mianya pesa inapotea, ninaamini utatutengenezea mfumo mzuri sana hapa Tanzania ambao vijana wa Kitanzania watatumia teknolojia na teknolojia inaendelea kukua ili tuendelee kujitengenezea kiwango kikubwa cha mapato. Mheshimiwa Waziri, kauli hizi za Mheshimiwa Rais, kwa mfano Rais wa Kenya, kuna kauli yake ambayo ameitoa tarehe 5 ya mwezi wa 3. Mheshimiwa Waziri, nakupa miezi 6 tu. Kauli hii ya Mheshimiwa Ruto nikwambie, utaona namna ambavyo itapandisha GDP ya mapato yao kwenye ulimwengu wa teknolojia. Na sisi tunatamani kauli zetu ambazo Mheshimiwa Rais akizitoa uweze kuzifanyia kazi, ukae na vijana, uwape nafasi, waonyeshe uwezo wao. Kauli hii ya Mheshimiwa Ruto aliyokuwa ameisema kwa ajili ya kuendelea kuwatia hali watu wake kwenye nchi yake na kuziambia wizara zake za kisekta juu ya kauli hii, mimi naamini italeta mapinduzi makubwa sana ya teknolojia na hata vijana wa Kitanzania kauli hii imewavutia sana. Naomba nimquote Mheshimiwa Ruto. Anasema hivi: likewise, Marathon Digital have been ushered to consult with the National Treasury in Kenya on our cryptocurrencies regime and to the Minister of Energy to discuss its energy needs in connection with the cryptocurrency mining here in Kenya. This is a strong testament on the vast transformative possibilities that exist in an expanded and comprehensive strategic understanding between US and East Africa concerning trade and investment, because Kenya, we means business. Kauli hii Mheshimiwa Ruto aliisema wakati walipokuwa wamefanya kikao cha Business Summit na American Embassy, American Chamber of Commerce tarehe 3 ya mwezi wa 5. Kwa nini kauli ya Mheshimiwa Ruto ilikuja? Mheshimiwa Ruto naamini kabisa anajua kwamba namna ambavyo blockchain inafanya kazi huko duniani, digital currencies, mining ambavyo nchi zingine zinafanya ambazo zinafanya digital currencies mining, sisi kwa nini tumechelewa wapi? Tunashindwa wapi? Mimi nachoamini Mheshimiwa Waziri, hamjataka tu kufungua mianya, hamjataka kuamua kutaka kuruhusu vijana wa Kitanzania wawape uzoefu wao, mmejifungia. Tunakuomba siku moja, kama ambavyo seneta huyu Kirungo wa Kenya huyu huyu aliliambia bunge lake hapo wiki 2 zilizopita kwamba anaiomba nchi yake itume delegation Salvador, na sisi tunakuomba utume delegation Salvador ili mwende mkajifunze kuhusiana na mambo ya
Asante Mheshimiwa. Asante, mengine mwandikie.